Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah wa ala kulli hali.
Unaendeleaje kabisa?
Salam, alhamdulillah.
Yaani tumekuvumba mtaani kabisa kwenye kipindi yani hapa.
Naam.
Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Abdallah Nduwimana Mukhtar.
Mimi naitwa Ramadhani Ibrahim Idi Nyaminani.
Mnasikia wanasema kule mzee wa wazee. Ni kweli ama sio kweli?
La hasha wa kalla.
Na tulikuwa tunapenda tukusalimie kabisa. Hii hapa inakuwa ni faraja kubwa kwetu sisi kukuona wewe na kupata salamu ya kwako kabisa.
Naam, na mimi nashukuru sana kwa kuona nimewakuta hata kwenye mnakasha huyu.
Ndio.
Alhamdulillah wa ala kulli hali.
Kamera ya Rais TV leo imekuvumba katika mtaa huu, unaambia nini? Na kamera sio kamera moja tu, ziko hizi mbili, Njia Iliyonyooka TV na Rais TV na Islam inakupata.
Naam.
Unawaambiaje leo?
Mwenyezi Mungu azidi kuwawekea wepesi na kuwapa moyo wa kuzidi kutuzidi kututembelea mashallah.
Naam.
Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Shukran Sheikh. Haya. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika mtaa wa Buyenzi, barabara 12.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Dada, nakuomba tazame kamera kule, tazama kamera kule. Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Abdallah Nduwimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam, mwenye kipindi cha maswali na majibu, yani chemsha bongo. Tako sitake tu ubongo utarudia kwenye fasi yake.
Mimi naitwa Sabiandeme Firdaus.
Firdaus. Kwani ni pepo duniani hapo tuseme?
Inshallah.
Inshallah. Naam, tulikuwa na maswali mawili tu ambayo inasindikizwa na zawadi kubwa. Mimi naisema kubwa sababu ni noti kubwa ya nchi hapa. Yani noti kubwa ya nchi ndio tunayo. Tayari unaitathmini kichwani, naona tu kichwa kinaanza kuzunguruka tayari, kinaanza kufanya research. Naam, hayo maswali yetu mawili ni maswali ambayo yanaendana kabisa sambamba na dini na najua tu hauwezi ukakosa kuogoteza, sawa? Naweza nikakuflash nayo hata fyupu uone na alafu usinde kunani, usinde kuyajibu. Utaweza? Naam.
Inshallah.
Aha, barakallahu fik. Samahani kidogo, acha nimvushe hivi. Yalla. Nimekutolea.
Hakuna shida.
Naam. Swali letu la kwanza. Unatazama maswali yangu. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni ipi maana ya zakatul fitri? Nini maana ya zakatul fitri?
Hapo kweli sioni kama nitaweza.
Hautaweza. Zakatul fitri. Kwani wewe unasoma bila kutoa zaka no?
Natoaga.
Tunatoa. Sasa zakatul fitri, kwa nini tunatoa zakatul fitri? Haya, nikuulize kwa hivyo tu.
Yaani kwa juu tunatoa zakatul fitri.
Tunatoa zakatul fitri kwa
Tunataka kwa juu ya nani, kwa ajili ya Mungu au kwa juu tusaidie na wengine wenzetu wako muswaumu.
wale wenyewe wanajiweza wajiweza.
Wenye hawajiwezi.
Wenyewe wajiweze. Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Mbona ulikuwa unaogopa ogopa, lakini kama vile unafananisha fananisha jibu, japo kadhi mkubwa hajanihukumia, hajaniambia nifanyie nini lolote lile kwa ajili yako. Usijiogope, sawa? Haya, nataka utusomee Suratul Qadri. Unaijua?
Unaweza kunianzia kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Sijui yote yani.
Soma hapo hapo kwenye ambapo napajulia wewe. Mimi lazima tu nijibie tu. Dada mpole kama na wewe lazima nikufanye kwa mtundu kwenye kamera.
Hapo kwa sitaweza, siwezi.
Hautaweza. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Lakini safari nyingine tunakuomba ujitahidi pia kusoma dini yako ili mradi upate nafasi ya kuijua kiundani. Sawa? Hauwezi ukaingia peponi mpaka uwe na elimu ya dini. Na kuwa na elimu ya dini si mpaka usome madrasa wala nini bio vikubwa, hapana. Angalau hiyo ndogo. Allah anasema katika Suratul Muzammil, faqra'u ma tayassar min alquran. Someni yale ambayo mmeona kwa mepesi ama yale ambayo mmeona kwa mepesi. Si lazima mpaka usome bingi, soma hata kidogo tu ili mradi upate nafasi ya kuijua dini yako. Kafiri atakuja leo anakudanganya ati Yesu njoo Mungu. Utasemaje? Utamkatalia?
Ndiyo.
Utamkatalia kivipi na una dalili yoyote? Anakuambia nipe dalili sasa kama Yesu sio Mungu. Utasemaje? Haya, tunashukuru sana lakini Allah kulipe khairi. Kamera Rais TV Nurul Islam na kamera ya Njia Iliyonyooka TV. Leo inakurekodi na kukushuti katika mtaa wako, katika sehemu yako ya vitambaa hapa, naona unajishughulisha na hii kazi. Unawaambiaje wale watu wawili ambao wanakufanya leo unaruka kwenye mtandao wa kijamii?
Cha kwanza nawapa salamu.
Amina.
Cha pili nawashukuru sana gisi mmejitahidi mmefika huku. Mungu abalipe kila la heri.
Na ni mara yako ya kwanza leo kuingia kwenye kamera ya hizi kamera mbili na kwenye challenge.
Na kuna wafadhili ambao waliotusukuma mpaka tufikishe mazawadi sehemu ambapo tunazifikisha fikisha. Wanahitaji maneno yako madogo tu.
Chenye na waombea ni dua tu. Mungu awabariki sana, waendelee kujitahidi.
Amina.
Gisi wamejitahidi tena, Mungu awazidishie kabisa.
Amina. Allahumma amina, amina. Na wewe pia kuzidishia, kuongezea na kuletea wateja wengi wakamalize vitambaa kwa leo leo jioni.
Amina.
Haya. Naam, tunashukuru sana na tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu bila kumzuru mtu yoyote yule, ila tunatafuta tu ukweli wa Uislamu unapatikana katika sehemu gani? Unapatikana katika sehemu gani? We njoo njoo njoo. Huyu kwanza, huyu nilikuwa niko namtafuta huyu, nilikuwa niko namtafuta sana huyu. Huyu nilikuwa niko namtafuta. Toka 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 toka. Nipishe kidogo. Naam, tuko na mwanafunzi wetu wa madrasa ya Masjid Tauhid wa Sunna, barabara ya 5 namba 28. Sivyo? Sasa ole wako ukose, nitakupiga konzi mpaka utasikia vya kufuturu size. Unanisikia? Sawa?
Ndiyo.
Haya. Hapa nadhani Abu Zubairi anakuona. Ole wako. Nishakwambia ole wako nitafanya nini?
Kwanza makonzi.
Aha, barakallahu fik. Naam, nina maswali haya mawili eh? Nataka unisomee akida namba 1.
Akida, somo la kwanza, nani Mola wako? Mola wangu ni Allah. Ni kipi kitabu chako? Kitabu changu ni Qur'ani. Nani mtume wako? Mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ipi dini yako? Dini yangu ni Uislamu. Somo la pili, ibada. Kwa nini Allah ametuumba? Allah ametuumba ili tumwabudu, na dalili ni kauli yake aliyetukuka, na sikuwaomba majini na watu isipokuwa waniabudu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Huyu ni mwanafunzi wetu ambaye anapatikana katika madrasa ya Tauhid wa Sunna, barabara ya 5 namba 28. Swali la pili nakusomea aya unanitafsiria nayo katika Suratul Bakara. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu walladhi khalaqakum, ambaye amewaumbeni nyinyi, alladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuokoka.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Nilikuwa nimekuvuruga nione ni sehemu gani ambapo utakuja kunikorogea afu nikukonzoe vizuri. Naam, huyu ni mtoto wetu na ni wetu, anahitaji zawadi nono. Zawadi yote naanguka na ndio mwisho wetu hapa, tunakamilisha mahitaji yetu. Ulikuwa unayajua haya?
Ndiyo.
Haya ambayo tulikuwa tunayafanya hapa ulikuwa unayajua? Au kwa unayajua? Haya, na surprise kubwa na nzuri kabisa kwa ajili yako. Hapo Abu Zuberi Nazara atafurahi sana. Hii ni zawadi yako kutoka katika idara ya channel mbili. Nakuomba unyooshe kule channel zote mbili zipate nafasi ya kuona Njia Iliyonyooka TV na Rais TV Nurul Islam. Nyosha hizo ndani yako. Unajisikiaje leo kuwa mshindi na wewe pia miongoni mwa washindi wa Rais TV Nurul Islam na Njia Iliyonyooka TV?
Najisikia raha.
Unajisikia raha? Unataka kulia? Sasa unataka kulia nini? Mwambie Abu Zuberi asante sababu yeye ndo ametusukuma mpaka
Abu Zuberi, asante sana.
mtumie kwanza ujumbe kwa Kiswahili, yani shukurani zako na dua zako. Alikwambia ukipata barakallahu.
Barakallahu fik. Fik.
Mbona unajificha kwa kusura sasa? Kuna wafadhili ambao walitusukuma mpaka tufikie hivi na Abu Zuberi pia akachangia yeye ndani. Sawa? Alafu tunataka uwaombee dua na wao pia wapate nafasi ya kusikiliza.
Allahumma
Waombee dua sasa. Kwa Kiswahili tu, sio kwa Kiarabu, kwa Kiswahili.
jazakallahu khaira.
Barakallahu fiki, jazakumullahu khaira. Naam, tunahitimisha amali yetu ya kipindi cha maswali na majibu. Man yus'al sa'ila. Man yus'al sa'ila. Taka usitake, yule ambaye anaulizwa anauliza pia. Hii unaelewaje na unaitafsiriaje? Kumbe katika hii daraja ambayo tunafikia, huyu mta wa Buyenzi ni mta ambao tunatakikana tujitahidi sana kwa kusonga mbele na mambo yetu ya dini. Sio Buyenzi tu, Burundi nzima, Bujumbura nzima, Buyenzi nzima, Bwiza, kila mta na kila sehemu. Tujitahidi sana kupeleka watoto wetu madrasa tofauti, barabara 13, barabara 5, barabara 7, kuna madarasa tofauti. Watoto wetu wapate nafasi ya kujua dini. Wakishajua dini, hata wakiwa wanaenda wanakuwa, hawawezi wakapotoka katika njia na hawawezi wakawa na tabia ya ufisadi. Allah walipe wafadhili ambao waliotusukuma mpaka leo hivi tunasimama imara na miguu minne Barabarani, mtaa popote, sehemu popote. Allah mlipe mufti wetu kwa kutuzawadia zawadi ambayo aliyotupatia, na Allah alipe Sheikh Abubakar Misigaro japo uko safarini, Allah akulinde na kuhifadhi sehemu ambapo ulipo. Wafadhili wetu wote, Sheikh wetu Abu Zubairi, mama yetu Mama Hajati na wafadhili wote kwa jumla, Allah waongezeni maisha, awazidishieni katika vile ambavyo mnavyovitoa, awazidishieni, awapeni na wahifadhini kila siku, na awajalieni mwisho mwema. Pia sisi wote kwa jumla tuna wakameraman wawili ambao siwezi nikawataja majina ila wanaonekana kwa masura. Ipo siku mtawahi kuwaona. Kila siku kuna siku mpishi aliwahi kunuka perfume nzuri na wakajiuliza huyu ni nani, na kumbe ni mpishi mkubwa. Siku zote huwa ananuka harufu ya mboga, lakini ipo siku atanuka harufu ya perfume. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu.